Sasa wanaelezea wasiwasi kuhusu uhaba wa madaktari, hali inayotishia vita dhidi ya janga la corona endapo hali itazidi kuwa mbaya humu nchini. Msimamo huu wa madaktari unajiri huku kaunti zikipigwa darubini kutathmini iwapo ziko tayari kupambana na corona siku mbili kabla mkutano na Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia mustakabali mwezi mmoja baada ya masharti kulegezwa. Kadzo Gunga anatuarifu zaidi.
Siku za hivi karibuni nakili ya virusi vya korona nchini imekuwa ya kuogofya, visa vikionekana kupanda hususan katika kaunti ambazo hazikuwa zikinakili visa vingi vya korona hapo awali wakati amri ya kutosafiri ilikuwepo, mfano ukiwa kaunti ya Kiambu. La kutia hofu zaidi ni kwamba wahudumu wa afya ambao ndio wapo mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona pia wanaathirika. Jumatatu hii madaktari 12 kati ya 19 waliopimwa katika kaunti ya Nyeri walipatikana kuambukizwa virusi vya korona.
12 of them ni madaktari wameambukizwa na wagonjwa wawili waliokuwa hapo. Kwa hivyo kuna tatizo.
Mzigo wa kupambana na virusi ambukizi vya korona ukielekezwa katika kaunti kufuatia agizo la rais la kuhakikisha angalau kila kaunti ina vitanda 300 vya wagonjwa endapo maambukizi yatazidi.
Na ningependa kusema hivi, vitanda, testing kits na reagents havitatibu wagonjwa. Watakaotibu wagonjwa ni wafanyikazi wa afya. Kwa hiyo kwenye hilo swala, kila kaunti sasa hivi inafaa iongeze angalau madaktari 50, madaktari 50 kila kaunti.
Katika ripoti iliyotolewa na baraza la magavana tarehe 15 mwezi huu wa Julai, kaunti tano ambazo zimejizatiti kuwa na zaidi ya vitanda hivyo ni Mombasa, Machakos, Garissa, Laikipia na Murang'a, huku kaunti ambazo uwezo wao upo chini ya vitanda 300 ni Wajir, Bomet, Kisumu, Kitui, Siaya, Marsabit na Tana River. Kaunti ambazo hazina hata kipumulio kimoja ni Lamu, Kirinyaga, Samburu, Marsabit, Embu, Vihiga na Tana River. Na sasa chama cha madaktari nchini kinaonya kwamba huenda kukawa na hali tete ifikapo mwezi ujao.
That in the next 2 weeks these healthcare workers will be on the ground. Otherwise, you will have no healthcare workers to take care of you. Because every single day, we have more and more healthcare workers going into quarantine and testing positive.
Hata hivyo, katika kujiandaa bado kuna watu ambao hawaamini iwapo virusi vya korona vipo, likiibua swali la je, uhamasisho wa kutosha umefanyika kuhusu virusi hivi vya korona?
Mbona hao watu wasituonyeshe hata kama ni kwa TV ama kwa nini, tuonyeshe kwamba ndio huyu mtu mmoja ambaye amepatikana na anaathirika hivi na hivi na hivi, na hata yeye naye pia apewe nafasi ya kuongea kwamba mimi niko na corona na nimeweza kupitia changamoto hii na hii na hii.
Kama sehemu chache ilishindikana kutengeneza, sasa jamani, kidogo ikitapakaa nchi nzima itakuwa ngumu sana kucontrol.
Kwa sasa kote nchini vitanda vilivyotengwa vya wagonjwa wa virusi vya korona ni 12,034, vituo vya kuwatenga vikiwa 271, vyumba vya watu mahututi vikiwa 447, huku vipumulio vikiwa 437. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.